Well, watch me now. Ho, ho, ho. Come on. Do you want me to do it? Well, watch me now.
It's a new day. It's a new day. The world is getting ready. Everybody ready, yeah. For a new day. For a new day. Celebrate and say, hey, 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 hey.
Jamani, tuko tena hapa kwenye kipindi cha The Avenue, siku nyingine tena TBC1. Kama muda huu ni saa 3 usiku Jumamosi, shukran. Kama ni marudio saa 4 mchana Jumatatu, shukran sana. Jamani, katika siku zote nifanya vipindi kiasi naambia kwamba kipindi cha The Avenue tunaita vijana ambao wamefanikiwa kiasi fulani au kwa field yao wanaofanya kazi yao, lakini mwanzo wao ulikuwa ni wa chini sana. Kwa kutumia nguvu zao wenyewe wakapanda mpaka kufika mafanikio yao. Na watu hawa sio watu wa ajabu sana, lakini ni kukaza buti kufika. Sasa leo niko na mgeni special. Nikisema special, I mean it. Ni mgeni wa kipekee sana, ambao nyewe wengi mmemuona BBC. Nikisema BBC unajua ni shirika la utangazaji la Uingereza la kimataifa. Kwa hiyo kama unataka kujua story yake ambao hata mwenyewe nilivyosoma akataja kumresearch nishangaa sana. Sikujua kwamba ninavyomuona anavong'aa kwenye screen pale, story yake ambayo alipoanzia hawezi kuamini. Kwa hiyo kama kawaida nakwambia remote weka pembeni kwa muda huu wa dakika 25 tuko pamoja. Kipindi The Avenue, naitwa Anganile. Karibu sana.
It's a new day. It's a new day. World is getting ready. Everybody ready, yeah. For a new day.
Malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika, ningekuwa malaika, nakupenda malaika. Pesa zasumbua roho yangu, pesa zasumbua roho yangu, ningekuwa na mapesa mimi, ningekuwa malaika wangu, nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika, ningekuwa malaika, ningekuwa malaika, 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 nakupenda malaika. Ooh. Nashindwa na mali sina mimi, ningekuwa na mapesa. Nashindwa na mali sina we, ningekuwa malaika. Kide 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 we.
Well, it's getting ready, everybody ready, yeah. For a new day, for a new day.
Leo kwenye The Avenue.
Ni ndoto kusema kweli. Wenyewe akiniita kijana bashasha. Moshi nilikaa sana mtaani pia. Ilinifanya nikaenda Mererani ni mimi mwenyewe hofu yangu ya kuingia kwenye uhalifu. Mimi hapa nazungumzia, nilikuwa naomba kazi yoyote.
Well, it's getting ready, everybody ready, yeah. For a new day, for a new day.
Leo niko na Salim Kikeke kutoka kijakazi migodini Arusha. Umesoma mpaka kukaa pale Sinza kijiweni na baadaye London Uingereza kama mtangazaji wa BBC. Hiyo story yenyewe ni kama movie fulani, hawezi amini, lakini ni kweli. Na jamaa fani yake mwanzo ilikuwa sio uandishi wa habari, lakini sasa hivi jamaa ni mwandishi wa habari ambao mzigo mzima wa Dira ya Dunia kasimamia yeye kwenye kioo. Atuambia zaidi kaka, karibu sana kiongozi.
Asante sana.
Niongee ukweli, nilijaribu kufanya utafiti kuhusu wewe.
Ndio.
Kwanza sikuwa na picha nzima, lakini nilipogundua kwamba umetokea migodini mpaka London mzee kwenye BBC, ilikuwaje kiongozi?
Ni ndoto kusema kweli. Ilikuwa ndoto yangu kuwa mwandishi wa habari na kuwa mtangazaji tangu nikiwa mdogo sana, na zaidi ndoto hiyo ilichochewa na marehemu mama yangu ambaye alikuwa msikilizaji mkubwa sana wa radio na akanifunza kusikiliza radio, na nadhani hapo ndo nilipotaka na mimi kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji hatimaye. Na nadhani kuja kuwa kupenda TV ni baadaye sana, wakati sisi tunakuwa televisheni yake kuwa kitu cha kawaida. Zaidi ilikuwa ni radio, na nikataka sana kuwa mtangazaji wa radio, na kama nilivyosema baadaye nikaja kuingia katika masuala ya televisheni. Kabla sijazungumzia safari yangu iliyonipeleka mpaka machimboni Mererani, nazungumzia hapa kwenye machimbo ya Tanzanite.
Mererani hayo ambayo sisi tunaifahamu.
Mererani hii ambayo iko ni Arusha, ni Manyara siku hizi, iko mkoa wa Manyara nadhani.
Ndio, ndio.
Mimi nilivyomaliza shule nilipata nafasi ya kwenda kusomea kilimo. Kwa hiyo nikasomea bwana shamba, nikawa nilisomea diploma ya umwagiliaji, irrigation technology. Nilisoma miaka miwili Mwanza, Nyegezi pale ambapo sasa hivi ni chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino.
Ndio, ndio.
Zamani kilikuwa ni chuo cha kilimo. Na sasa baada ya kumaliza diploma pale na kurudi mtaani, sikupata kazi. Kazi zilikuwa ngumu kupata, na pilika pilika za hapa na pale.
Ulikuwa tokea mdogo ulikuwa unataka kuwa mwandishi wa habari lakini ukasomea kilimo.
Nilisoma kilimo na hii watu wengi wananiuliza ni kwa nini. Zaidi ni kwa sababu ukiangalia wengi wakati huo tukimaliza shule, nafasi ya kupata kusomea unachokitaka inakuwa ngumu sana kuipata kuliko nafasi ambayo ipo wazi kuipata. Kwa hiyo ni vitu hivi viwili ambavyo unaviangalia kiulinganifu. Kwa hiyo nafasi ambayo niliipata moja kwa moja ambayo ilikuwa rahisi kwangu ilikuwa ni kwenda kusomea kilimo, na nikaenda kufanya diploma. Na sio kwamba ilinisumbua sana, lakini sikuwahi kufanya kazi hata mara moja, hata siku moja ya kilimo.
Kwa hiyo elimu yako ya kilimo hukuitumia au nyumbani kule Uingereza una shamba ambalo linalima?
Uzuri ni kwamba unajua, uzuri wa elimu ni kwamba hakuna mtu anaweza kukunyang'anya.
Yeah.
Na uzuri kwamba ukija kuwa mwandishi wa habari unakutana na Taarifa za kila aina. Kwa hiyo mimi tukiwa tunazungumzia masuala ya kilimo au masuala ya mifugo au tunazungumzia masuala ya yoyote yanayohusiana na kilimo na yakiwa yanakuja na maneno yale ya kitaalamu, nikiangalia najua wanazungumzia nini. Kwa hiyo inakuwa inanirahisishia na mimi kwa njia moja au nyingine. Unaona.
Sasa baada ya hapo ikawaje story ikageuka kwenda
Sasa baada ya hapo nilikaa sana mtaani. Mimi manake mamangu alikuwa akikaa Moshi, na nilivyomaliza shule nilikaa Moshi kidogo, na Moshi nilikaa sana mtaani pia. Na kulikuwa na vijana wengine pia wako pale mtaani. Na kitu ambacho kilipo na diploma pamoja na kuwa unaingia huku unaingia huku kutafuta kazi, lakini inakuwa ngumu sana kupata.
ulikuwa mtaani na diploma yako?
Kitu ambacho hasa kilinifanya nikaenda Mererani ni mimi mwenyewe hofu yangu ya kuingia kwenye uhalifu, kusema kweli, kwa sababu kulikuwa na uwezekano mkubwa sana wa mimi kujiingiza katika masuala ya kihalifu, kwa sababu kama unakaa mtaani kuanzia asubuhi mpaka jioni hufanyi kitu chochote, na kazi rahisi ambayo unaweza kuiona ni kwamba labda tukavunje mahali tuchukue kitu tupate hela za haraka haraka. Kwa hiyo hicho kitu kilinisumbua sana akili, na nikasema siko tayari kuingia katika maisha ya uhalifu au kwenda gerezani. Na ndio hapo nilisoma Arusha shule ya sekondari, na tulikuwa tukisikia taarifa nyingi sana za kutoka Mererani. Kwa hiyo nikasema kabisa kuliko niwe mhalifu afadhali niende zangu wenyewe kule wanaita porini. Nikasema nitakwenda porini, na nikaenda porini, nilikaa mwaka mmoja na kitu hivi, nikijaribu kutafuta madini.
Jiwe ulipata?
Sikupata jiwe ambalo ninaweza kusema linabadilisha maisha, kwa sababu kulikuwa na watu watu wanapata mawe na maisha yao yanabadilika siku moja na wanapotea
Lakini nasikia wale pale mtu anapata milioni 500 lakini baada ya miezi miwili mitatu anarudi
kabisa. Baadaye ukija kutizama ndio unaona kwamba kwa nini watu walikuwa wakipata fedha wanaondoka na wanarudi muda mfupi baadaye. Nakumbuka binamu yangu mmoja ambaye pia anamiliki shimo huko alienda kabla yangu yeye, na akapata wakati huo ilikuwa kama shilingi milioni 3 hivi. Sasa alikuwa akinihadisia wakati tumekaa porini, ananiambia siku nimepata zile hela nikawa naiangalia, maanake ni milimani kule. Anasema naiangalia milima, naiambia kwa heri, sijui kama mtaniona tena.
akaja kashatoka tena.
Akaondoka, alafu alipoenda kumaliza zile fedha zake zote akarudi. Anasema siku alivyorudi akasimama pale mlimani akaanza kuiomba radhi ile milima na kusema samahani sana, nimerudi zile hela zimeisha wana.
Rudi tena.
Well, it's getting ready, everybody ready, yeah. For a new day, for a new day. Celebrate and say, hey, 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 hey.
Kwa hiyo kweli kulikuwa na watu wengi wanapata pesa na kwenda, na kwa sababu hakuna usimamizi na hakuna mtu anakutayarisha kwamba kesho asubuhi utaamka na utakuwa milionea na utafanyia nini hizo fedha. Kwa hiyo usiku mnaingia huko chini, kama ndio bahati mawe yametoka, umepata la kwako, unatoka ndani ya shimo unaenda kuliuza, umekuwa milionea. Kwa kulala maskini kuamka tajiri.
Muda huo huo yani. Sasa kwa nini ukaondoka baada ya mwaka mmoja?
Kulikuwa na familia yangu kusema kweli ilikuja kanishauri na kusema unavokaa porini unatuweka roho juu, tafadhali sana ondoka huko kama utaweza. Na nikawasikiliza kusema kweli.
Salim, nikuulize swali moja kwa sababu kuna watu wengi muda huo wakati uko migodini bado ndoto yako ya kuwa mwandishi habari unayo
Nilikuwa nayo na wakati nachimba, huwezi kuamini, nachimba nasema mimi hela zangu nikipata hapa, kitu cha kwanza nilikuwa nafikiria nataka kwenda kusoma, lakini sikuwa nataka kusoma hapa. Kwa hiyo nikawa nafikiria, na wakati huo nilikuwa nafikiria tu hapa nikipata 500,000, huwezi kuamini 500,000, 600,000 hivi, na naweza kwenda kupata chuo Uingereza labda, nikajikita huko nikajiendeleza. Kwa hiyo ndoto yangu ilikuwepo pale pale.
pale pale.
Ndoto yangu ilikuwa pale pale, ingawa unajua unakuwa na ile ndoto inakusukuma, lakini iko mahali fulani kichwani mwako.
Unafikiri vijana wengi siku hizi baada ya kushindwa kutimiza ndoto zake kwa muda ambao alifikiria ataweza, wengi baada ya muda zile ndoto wanazisahau kwamba bwana, maisha yangu ndio haya, ni akubali tu kama ndoto yangu bwana nilikuwa nayo basi mimi niipuuzie.
Inategemea kusema kweli, sio watu wa siku hizi wala watu wa zamani, kwa sababu mi nafikiria pia ningeenda Mererani na nikapata mawe nikawa milionea, ningekuwa mwandishi wa habari ningepata mamilioni, nazungumzia, sina hakika.
Yeah, usingeweza.
Unaona, nilisema ngoja niende na kwa dhana tu hiyo kusema unaweza kuenda hujui una bahati kiasi gani uingie, ndio ile kusema kwamba niingie niangalie, nikipata kidogo hicho nitoke, lakini hakikutoka. Ndo huwa nafikiria na kuwaza kama ningepata milioni 20 labda wakati ule, sidhani hata kama ningefikiria tena nataka kwenda kusoma. Unaona, kwa sababu zingekuwa ni fedha nyingi, ningekuwa sijatayarishwa, ningeenda kufanya starehe, labda ningenunua magari, ningenunua na nyumba. Na ukishaingia katika kuna mzunguko fulani, ukishaingia pale wa fedha, haui maskini sana tena kwa wakati ule unakuwa mtu fulani ambao unaonekana wanasema alishawahi kupata mawe.
Unakuwa kidogo unaweza kujikimu.
Kwa hiyo kwanza unakuwa na heshima, unakuwa unakaribishwa katika mashimo mengine, unakuwa na nafasi zaidi ya kupata fedha zaidi. Unaona.
Baada ya mashimo ukaelekea wapi?
Nilipotoka sasa porini nikaja Dar es Salaam. Nikakaa Sinza hapa. Kwa Sinza kwa dadangu mmoja alikuwa anakaa hapo.
Kijiweni.
Nikakaa naye na kaa mtaani tu. Na bado nikawa nachukua diploma yangu sasa naingia nayo posta huko kutafuta kazi, lakini
Sasa posta kazi ya kilimo.
unajua
Au ulikuwa unatumia tu cheti basi, lakini kazi nyingine unafuta.
kabisa kitu kimoja elimu watu labda wanaitafsiri vibaya. Elimu yoyote ile ukisoma, ukienda kuomba kazi mahali, na mimi hapa nazungumzia nilikuwa naomba kazi yoyote, mimi nilikuwa nataka ni asubuhi niamke nyumbani niende kazini.
Uende kazini.
Kwa hiyo sikutaka nipewe kazi yoyote ya ngazi ya juu sana. Kwa hiyo kazi yoyote ambayo ingepatikana kwa wakati ule ingenifaa sana. Unaona? Na ilikuwa ni ngumu kusema kweli. Ilikuwa ni ngumu sana, na namshukuru sana dadangu alikuwa akinitizama kwa sababu unajua huna hela, huna kazi, umekaa tu mtaani.
Anakuwa na kuboost boost hadi siku ziende.
Kabisa. Kwa hiyo nikakaa sana hapo mtaani. Na sasa ndoto yangu iliporudi, nilipokwenda kuomba kazi katika kituo kimoja cha television kilikuwa kipya hapo. Naruhusiwa kutaja kituo cha TV?
Ah, yenyewe inatosha.
Nikaenda sasa, nikafika, walikuwa wanaanzisha kituo cha redio. Nikasema bana, mimi nimekaa nimesikia kuna maana wanafanya test signal.
Ndio.
Nikasema kuna hii nasikia mnataka kuanzisha redio. Jamaa akasema ndio. Mnaajiri? Wakasema hatuajiri bado. Sasa nani anaangalia? Wakasema hatuna mtu. Nikasema bana, mimi naomba nije nikae kae hapo. Jamaa akasema hatuna nafasi na nini na nini na nini. Nikakutana na bwana mmoja nikamwambia, bwana sikiliza, mimi sitaki kukaa nyumbani. Mimi nahitaji kazi, nitakuja kazini kama mtaniruhusu. Nitafanya kazi bure, niambieni nifanye nini. Alikuwa anafanya kazi ya kawaida tu, akaingia ndani akazungumza na mhusika wa kituo, baadaye akaniambia bwana, jamaa wamekubali, njoo ufanye kazi bure hapa. Huwezi kuamini nilishangilia kama vile Sasa nikawa napata sababu ya kuamka asubuhi na kuvaa shati na kuvaa tai yangu na kwenda na kupanda mabasi ya kwenda Posta au Kariakoo. Unaona? Kwa hiyo nikawa nafanya kazi bure pale kubadilisha tape wakati huo na mchana mara moja moja, lakini zaidi nilikuwa nafanya kazi za usiku kuhakikisha ule mziki unaendelea tu, hutangazi kitu.
Hizo zikuwa hamna ile automatic kwamba ukiweka kwenye kompyuta mpaka asubuhi lazima mtu awe badilishe.
Lazima zilikuwepo zile audio cassette player ambazo ni auto reverse. Kwa hiyo inaweza kwenda dakika 90 hivi na ikarudi hivi, lakini sasa ina maana hiyo ni saa 1:30 tu. Kwa hiyo lazima mtu awepo na kuitizama usiku kucha. Kwa hiyo nikafanya pale kazi, na bahati nzuri kituo cha radio na unaona matangazo ya televisheni yalikuwa yakiendelea pale. Pale ndo nikaanza kuhisi kwamba mimi niko nyumbani. Unaona? Na nilivyokuwa nikifanya kazi sasa nikaona nafasi ya kozi za masomo za kwenda chuo cha uandishi wa habari.
Okay.
Nikasema hii ndio nafasi yangu, Nikajiandikisha, nikapata. Kwa hiyo nikawa nasoma mchana TSJ, ilikuwa Mikocheni hapa. Usiku naenda kufanya kazi katika kituo
Cha redio.
cha redio.
Ndio ndio.
Na baada ya kumaliza ilikuwa ni sio kozi ndefu, kozi fupi tu. Nikarudi sasa na nikamwambia wale waajiri wangu, na kipindi hicho nasoma
Hawakupo hawajui.
nikapewa kamkataba fulani, nikaanza kulipwa.
Ah, okay. Okay.
Maanake wakaona
Lakini muda wote upo bado hujatangaza hata kutangaza. Sauti yako hawajui kama
hamna mtu anajua. Kwa hiyo nikarudi pale, nikarudi sasa nikawa nalipo bado nacheza zile tape, alafu baadaye nikahamia chumba cha habari. Lakini sikukaa sana. Sikukaa sana pale, nikatoka nikaenda kwenye kituo kingine cha radio sasa, Radio Tanzania wakati huo.
okay. Nyumbani.
Nikarudi nyumbani. Sasa pale ndo naweza kusema pale ndo nilienda nikapikwa na kufundishwa jinsi ya kutangaza, jinsi ya kuandika habari.
Alikuwa nani Nzizo? Nzizo ambao alikuwa anakuwa
Mkurugenzi alikuwa Abdul Ngarawa, msaidizi wake alikuwa Mama Edda Sanga, bali naweza kusema alinitizama vizuri sana. Na mtu ambaye nilipelekwa kuanza kazi kabisa kwake wakati huo, kuna kituo cha Kiingereza kilikuwa kinaitwa English Service. Alikuwa Penzi Nyamgumi ndo alikuwa mkuu wa kituo cha kitengo kile cha Kiingereza.
ndio ndio.
Kwa hiyo nilikaa sana kule idhaa ya Kiingereza, kuandika script za Kiingereza, kutengeneza vipindi na hiki napenda sana kukisema kwamba enzi hizo pamoja na kuona umeenda kuomba kazi ya utangazaji, haupelekwi studio na kupewa microphone na kuambiwa tangaza. Unasota sana kwanza kwenye makorido, unasikiliza watu wanavyotangaza, unapewa mafunzo. Pewa kozi mimi na David wakati alikuja kutupa training, SS Nkamba, Suleiman Hega walikuja wakatu train pale, jinsi ya kusoma. Unasoma habari. Nakumbuka SS Nkamba wenyewe akiniita kijana bashasha, anakaa anaisikiliza, anasema hapana, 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 rudia tena, rudia tena.
Bado.
Kwa hiyo vitu hivyo vilinijenga sana mpaka nilivyokuja kuanza kutangaza. Kusema kweli, nadhani nilikuwa nimekwisha komaa, na ukafika wakati nikaenda kwa Mama Edda Sanga na mkurugenzi Abdul Ngarawa, nikasema jamani, nashukuru sana, naomba ruhusa sasa, mmenilea, nimeota mabawa, kama mtaniruhusu niweze kuruka. Wakanipa baraka zao. Nikatoka nikarudi katika kituo kile kile cha mwanzo kile.
Cha mwanzo. Ndio ndio.
Nikaingia pale kufanya kazi kidogo, kile kituo kikauzwa na kikanunuliwa na kituo kingine tena, nikahamia huko. Sasa nimeshakuwa mwandishi wa habari kabisa na msomaji, na nikisoma habari wakati huo kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza pia.
Okay.
Kwa hiyo nikakaa sana, kaa hapo kwa muda, halafu nikahamia tena kwenye kituo kingine cha televisheni kiko hapa hapa Dar es Salaam, kama mwandishi wa habari na mtangazaji, na niliajiriwa zaidi kwenda kutangaza habari za Kiswahili.
Okay.
Na nikafika siku ya kwanza nikatangaza, siku ya pili, siku ya tatu. Jumatatu ndo nilikuwa nianze kutangaza habari kuu kabisa za Kiswahili. Jumamosi hiyo mtangazaji wao wa Kiingereza akawa ameacha kazi. Kwa hiyo nikapigiwa simu nikaambiwa, hutangazi tena Kiswahili, utakuja kama mtangazaji wa Kiingereza. Kwa hiyo nikawa nafanya matangazo ya Kiingereza, kusoma habari, na vile vile naingia mtaani kuandika habari, nikifanya habari za michezo pia.
Ndio ndio.
Mpaka siku moja naingia ofisini asubuhi, tangazo limeandikwa pale kwamba BBC wanatafuta wafanyakazi. Nilivyoliona nikaona kama wananiita
Makitokea mwanzo una ndoto za kwenda Uingereza.
kabisa. Kwa hiyo nilivyoliona tu lile tangazo nikasema dua yangu imepokelewa. Basi nika apply, maana kulikuwa natuma CV. Wakaja, nikaitwa kwenye interview, na nakwambia kitu kimoja. Katika interview tulikuwa kama watu 10 nadhani au 15. Wakati wa BBC alikuwepo Gray ambaye hafanyi, amesha staff, Gray Pombea na Premi Kibanga. Kama unajua Premi yuko.
Ndio ndio.
Mtu mzito sasa hivi kwa Ikulu.
Ndio.
Ndo akaja kunifanyia mahojiano. Na nakumbuka sasa mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuingia katika chumba cha mtihani. Kwanza ulikuwa unapewa karatasi ya kutafsiri ile kwa Kiingereza kwa Kiswahili, alafu naenda kuisoma. Nilipoingia nikaisoma, Gray akanitizama akaniambia, unajua sijawasikiliza watu wengine lakini nadhani wewe ndo nakutaka. Wakaniambia usianze kusherekea sasa hivi, subiri niwasikilize wote, lakini na wasiwasi wewe ndo tunakufuata hapa.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ya story ya Salim Kikeke, mtangazaji wa BBC, mbongo mwenzetu ambaye umesikia mwenyewe story yake alipoanzia kutoka migodini Mererani ni shida, lakini jamaa kafikia. Sasa sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo tutasikia baada ya kuchaguliwa kwenda BBC zaidi, nakwambia yani hiyo ni nusu ya story. Story nyingine yenyewe ni nzuri sana sana sana, usikose wiki ijayo kumalizia sehemu ya pili na ya mwisho ya Salim Kikeke. Kwa hiyo jamani, wenyewe mmejionea, mtu ukiwa na nia unafanikiwa. So sehemu ya pili usikose. Kwa sasa hivi nikuja ni neno la leo. Neno la leo ni kwamba ukiona umechoka kutafuta, ujue ulikuwa hauna nia nayo sana. Mwenye nia achoki. Neno la leo hilo hapo. Sehemu hii ni sehemu ya video ambazo mmenitumia, na nashukuru sana wenyewe ambao tumia video. Kwa sababu gani? Video za kufanya mtu kama siku ilikuwa ndefu, watu wamekuudhi, watu wamekubugudhi kazini, daladala, wapi wapi, lakini hizi video mtu anafanya kidogo meno yaonekane, mtu unatabasamu. Kwa hiyo video zetu za leo hizi hapa. Na wewe pia kama uko WhatsApp, naomba nitumie video, as long as video ziwe nzuri, sio na weza kumuudhi mtu mwingine. Kwa hiyo video zetu za leo ni hizi hapa, hebu ziangalie basi.
Round up. Round up. Spinning kick. Spinning kick. Spinning kick. Ooh, get him up there. Ready, jump round up. Good kick. Up. Come on, kick it. One more. Ready, go. Come on, kick it hard. Kick it hard. Good kick. One more time. Good kick. Up.
Shukrani kwako wewe ambao umeangalia kipindi hiki, na unajua TBC ni Tanzania nzima, kwa hiyo kwa wote ambao mnaangalia mikoani, wapi huko Lindi, Iringa, kokote jamani, Dodoma, wapi, na pia Joseph Masene Tunega Kigoma, shukrani kwa kuangalia kipindi hiki. Na wewe ambao sasa hivi umechukua muda wako kuangalia kipindi hiki, shukrani sana. Na kama una maoni yako naomba niambie WhatsApp, Facebook, Twitter, wapi, Instagram, kote tupo. Kwa hiyo tunawasiliana sana. Na peace and love man, amani na upendo kwako wewe. Mpaka next time, peace, I'm out.
True story, I said I get rich or die trying. I did it, good luck, sucker trying to stop my shine. Nothing matters but the music. Music my first love. With paper chasing, I'm always coming in first, cuz I'm built for it, see, I'm better under pressure. I react like a maniac when I'm coming to get you. I got the win, and watching, Dre watching, my son watching. That losing ain't an option. I'm sharp, I'm on point.
Haya, tayari shamaliza. Nani? Nishamrusha wiki iliyopita. Unajua mama yangu bwana kipindi akiangalia na yeye anataka leo awe mgeni kwenye kipindi sasa.
Game, I'm focused. For me, this is just another victory. Accept that I'm stronger than the ops now, mentally.
Party people say,